Jamani, karibuni sana. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo kuiona. Najua kwa wengine tumekuwepo kwa muda kidogo humu ndani. Tumeanza kukata miti, kuchimba ardhi, na sasa hivi tunaona tukio linalotokea. Lakini cha pili ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujue kwamba unapoona kwamba tunaanza majaribio, ujue kwamba kuna pesa nyingi zimewekwa pale. Lakini vile utashi wa kisiasa kama kiongozi na maono ya kusema kwamba tunaendelea na huu mradi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba wakati wote amekuwa pamoja na sisi mpaka kuhakikisha kwamba leo siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwa maana katika taifa letu, lakini vile vile hata katika uongozi wa awamu ya sita, tulikoanza, tunakoenda mpaka sasa hivi. Lakini kitu ambacho ni cha msingi sana kwa waandishi wa habari, nafikiri nimekuwa nikipata simu kila wakati kwamba bwana, mbona mambo sisi hatuyashuhudii. Kwa hiyo tukafikiria kwamba wakati tunafanya majaribio ambayo ni mwendelezo wa majaribio, na siku ya leo ni muhimu kidogo, nitaielezea baadaye. Waandishi wa habari mkashuhudia hili tukio ili kuweza kuwahabarisha Watanzania kwamba reli yao tunaelekea katika hatua ya kuanza rasmi kama maagizo ya Mheshimiwa Rais alivyoyatoa kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi wa saba tu tumeshahakikisha tumeshaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Lakini mjue katika ujenzi wetu tunajenga kwa vipande. Kuna kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, lakini kipande cha pili kutoka Morogoro kwenda Makutupora, na vipande vingine vinaendelea kutoka Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, then tuna Tabora Kigoma, na sasa hivi karibuni tutasaini mkataba kutoka Uvinza kwenda Msongati kwa maana ya kuunganisha na Burundi, baadaye inaenda mpaka Kongo. Kwa hiyo hii ni hatua moja muhimu sana katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mjue kwamba tunaposema testing, kuna watu wengine sasa kama tunafanya test leo, kwa nini tusianze kesho? Inakuwa ni tunasema ni series au ni hatua mbalimbali. Ujue hizi test tumezianza muda mrefu. Na katika ujenzi wa reli au reli unapoiona inaanza, ujue ni system ambayo ina vitu ndani yake vingi sana. Hii treni inatumia umeme, inapita kwenye njia, kuna mawasiliano, kuna system zingine ambazo zinasaidia katika uendeshaji, kuna umeme wenyewe kwa maana ya transmission line, lakini kuna umeme wenyewe kwa maana ya catenaries. Hizi zote ni system ambazo zinafanya kwamba ikisipofanya moja treni haiwezi kwenda. Kwa kupitisha kwa treni huku maana yake kwamba kuna kwenu ni ashirio la kwamba system zote zinafanya kazi. Kama kuna system ya umeme ifanye kazi, maana yake treni haiwezi kuondoka. Kama kuna tatizo la pengine la katika njia hawezi kupitisha treni. Kwa sababu treni sio kama barabara kwamba unaweza ukaenda tu hata kama kuna shimo refu unaweza ukapita tu, hapana. Kwenye treni kidogo kuna sensitivity hiyo. Sasa safari ya leo utofauti na test zote ni kwamba safari ya leo nafikiri sehemu kubwa mlikuwa mkiona vichwa vya treni ndio vinavyofanya test. Lakini leo tunafunga mabehewa na tumejilimit mabehewa. Hii treni inaweza ikafunga mpaka mabehewa 12 mpaka 15. Lakini nafikiri tuna mabehewa kama manne tu ambao tutakuwa na mawili ya business alafu mawili ya economy class. Kwa vile ile zimeweza kuona nini ile mchanganyiko kwamba business class ikoje na economy class ikoje. Lakini kwa ujumla kwa maana ya size, business wanakuwepo kama watu takriban 48 tu. Lakini kwa maana ya economy wanaenda mpaka watu 78, 79. Kwa hiyo huo ndio utofauti mkubwa kwa maana ya size. Lakini viti vile mtaona kama kuna space kubwa ya watu wanaweza kukaa kidogo, kama na shughuli zake anaweza kafanya. Lakini hiyo ni kwa ajili ya kutaka na nyinyi waandishi habari kushuhudia ambao tunayafanya. Kwa testi zitaendelea, sio kwamba itakuwa ya kwanza. Baadaye tunategemea kwamba kwa maana ya Morogoro mpaka Dodoma wanamalizia kufanya test za transformer. Tunategemea wiki ya kwanza au ya pili TANESCO wataanza kuingiza umeme kutest kwa ajili ya umeme live sasa. Na yenyewe tukishajiridhisha kwamba tuko salama, tutakuwa na treni nyingine ya kutoka hapa kwenda mpaka Dodoma. Sijui na yenyewe mnataka mwepo au tuwape habari tu. Mnataka mwepo.
Tuwepo. Na.
Wao na hiyo tutawahabarisha kwamba tutakapokuwa sasa na safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa treni ya umeme, na yenyewe tutawahabarisha. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio kitu muhimu sana. Vifaa vinaendelea kuja.
Mwezi wa tatu mwishoni tutapokea ile treni ambayo inazungumza nini ya kichwa si cha nini ile cha kuchongoka itaingia. Nafikiri mmeshaiona testing zake kule, kwa maana ya kule kwa manufacturer wameshazifanya, na ninavyojua sasa hivi itakuwa njiani, kwa maana wameshapakiza kwa ajili ya kufika hapa. Lakini vile vile tutapokea mabehewa mengine kama matano mengine yanakuja, lakini vifaa vitaendelea. Kuna vichwa vingine vitano vitakuja, vitaendelea mpaka tutakapotimia vichwa 17. Treni zetu hizo za kuchongoka seti 10, lakini zenye uniti 8 kila moja. Kwa hiyo hii itaendelea kwa kila mwezi tutakuwa tunapokea mpaka mwezi wa 12. Ya, nafikiri kwa niishie hapo kwa sababu nilikuwa nataka tupate tu kwamba hii ni majaribio, kwa sababu sasa kasema sasa hapa tunaanza safari sasa. Hapana.
Mheshimiwa, pengine majaribio ya leo yatatumia umeme kiasi gani?
Sasa katika umeme calculation basically umeme kama nilivyowaambia kwamba transmission line yetu ambayo tumejenga ile ambayo mtaiona huko ina kV 220, lakini tuna transformer inaitwa TPS ambazo zinapunguza umeme unashuka mpaka kwenye 25. Kwa hatutumii umeme mwingi sana kama watu wanavyofikiria. Ndio maana nasema TANESCO hii ndio toa umeme. Basically sisi umeme tunaotumia ni kidogo sana. Lakini tutakapokuwa sasa tuko full, tuko Dodoma, tuko Kigoma, Mwanza, tuna full load kwa maana operation capacity inaenda kwenye 50-60%, obviously unahitaji umeme mwingi. Kwa sababu train za mzigo zinachukua umeme mwingi. Lakini kwa sasa hivi nafikiri Watanzania wasiwe na wasiwasi wowote kwamba inaweza treni inaweza kazimikia katikati kule tukapata shida. Hiyo kitu haitatokea. Na kitu ambacho ni muhimu, kwa sababu nimeniuliza swali hiyo nilimalizia, kwa sababu mtu mwingine anaweza kauliza mashaka ya umeme. Sisi mtakapopita kule mtaonyeshwa tuna transmission line ambayo inajitegemea kwa ajili ya reli tu, hatuingiliani na mtu yoyote. Na hiyo transmission line tumeunganisha kwenye main grid, kwa maana ya source zote za nini za umeme ndani ya nchi hii. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili treni iweze kusimama, nchi nzima haina umeme. Yaani hakuna mtu ambaye ana umeme, ndio tunaweza sisi tukasimama. So long kwamba Dar es Salaam hakuna umeme, Mwanza kuna umeme au Arusha kuna umeme, treni itaendelea kufanya kazi. Na hiyo possibility ya kwamba eti nchi nzima iko haina umeme ni ndogo sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho tusha kuzungumza, nafikiri mnaweza mkakumbuka kwamba kuna vitu ambavyo tutaleta vitakuwa ni due kwa maana kwamba inatumia umeme lakini vile inatumia diesel at the same time. Kwa hiyo ina switch, kama umeme ukikatika abiria naye ambayo yuko hawezi kujua, lakini driver kwenye dashboard anaweza kujua ina switch automatic. Kama zilivyo nini generator zilizokuwa zinaunganishwa na umeme, katika umeme ina switch straight kwenye generator. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuja na vitakavyokuja tutawaambia. Hiyo ni kwa ajili ya tahadhari. Itakuwa ni tahadhari ya tutakuwa na vichache sio vingi, kwa ajili ya kuona kwamba kama kuna inafika sehemu kwamba nchi nzima kabisa haina umeme na tunakaa masaa 12, basi tutakuwa na uwezo wa kunini, tutakuwa na vitu vyetu ambavyo vinaweza nini, kitu ambacho hatutegemei inaweza katokea. Jana Bwawa la Nyerere wamewasha kule, nafikiri wamewasha plant nini mashine moja moja ya megawatt 200 kama 80 na kitu. Sasa watu wengine wanafikiri labda ni coincidence kwamba hawa jamaa walikuwa wanafanya tu mchezo, kulikuwa hakuna umeme ndio maana hatuambii ukweli. No, no, no. Imetokea by coincidence kwamba kule wame switch off jana, switch on jana, na sisi tunafanya hapa, ni coincidence, lakini hakuna uhusiano wowote wa kwamba tulikuwa tuna labda umeme ndio maana umeme umeingizwa ndio tunatumia leo. Hapana, hapana. Tunapofanya testing utegemee kwamba unaenda full. Najua kwa wale ambao mlikuwa mna kuna kitu ambacho kinazunguka, tulikuwa tunaenda mpaka kilomita 170 na sasa hiyo inakuwa ni ya kwetu hayo. Maengineer tulikuwa tuna test, nyinyi unajua ni wananchi. Wananchi kwa maana ya Watanzania, sio wananchi wale, wananchi kwa maana ya Watanzania. Kuna taratibu zake katika mambo ya testing haya. Kuna mambo ya insurance, kuna nini. Kwa hiyo tunapokuwa hatujakuwa na certification kwamba tunaanza kuchukua abiria, precaution tunaweza tutakuwa nazo. Tutakuwa tunaenda kwenda kilomita 100 kwa saa mpaka pengine hata 120, lakini hatutahiti 160 kwa ajili ya usalama wetu. Tungekuwa maengineer sisi wenyewe huku tulisha hapa kwamba kufa na kupona, si ndio? Sidhani kama nyinyi waandishi wa habari mmesha hapa hiyo kitu. Kwa nyinyi tutakuwa na precaution na nyinyi, lakini kwa maana msije mkaanza kulinganisha mbona kichwa kilienda 75, mbona sasa hivi 170 na mbona sisi tuna nini? Lakini maximum speed ambayo tunayo ya design ni 160.
Sasa vichwa vyetu hivi vina zaidi ya, oh sorry, kuna zaidi ya kinaweza kwenda speed zaidi ya kilomita mpaka 200. Sasa ile kwenye tutakapokuwa tumeshakamilisha nini operations zimeshaanza na kuna masharti fulani fulani kwenye straight line unaweza kwenda zaidi ya hizo kilomita 160, lakini kwa maana ya designing speed, especially unapokuwa kwenye curve zile, curve zile kona, kule huwezi ukapita na speed ambayo iko juu na inahatarisha maisha ya watu, lakini unajua vyombo vile unavyoviona vinatembea vinakuwa na insurance. Sasa ukiwa unafanya kitu kinyume na masharti uliyowekewa, maana yake lolote linalotokea inakula kwako hiyo. Yeah. Kwa hiyo tutachukua precaution, lakini naamini tutachukua muda mfupi sana. Na mtajipima, mtalinganisha magari ya kawaida ungeendesha ukachukua muda gani. Bado kwa mwendo wa kilomita 100, 120 tutafika mapema tu na kurudi. Kwa kuanzia hapa kwa Dar es Salaam, kwa sababu ya ujenzi, nafikiri mpaka Pugu tutaenda kama kilomita labda 50, 60. Tukishafika Pugu ndio wataongeza safari. Yeah.